Na changamoto ya UVIKO-19, kuna umuhimu wa watoa huduma wa afya kupatiwa vifaa, kuendelea kupatiwa vifaa. Tunawapatia na tunaendelea kuwapatia vifaa, na tumekuwa tukiwapatia vifaa vya kujikinga na maambukizi ya UVIKO-19 toka tumepata ugonjwa huu mwaka jana tarehe 16 mwezi Machi mwaka 2020. Na lengo ni kuwezesha kuendelea kutoa huduma hizo kwa ufanisi zaidi, sababu uviko upo, lakini sio kwamba magonjwa mengine yameenda likizo, magonjwa yapo. Kwa hiyo shirika la Nutrition International linatoa hisani kwa kuanzia na mikoa 12 ya Tanzania bara kama ambavyo nimesema, na kwa kuitaja na Dodoma, Geita, Kagera, Katavi, Kilimanjaro, Morogoro, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Singida, Tabora na Tanga, lakini pia mikoa yote mitano ya Tanzania visiwani. Mikoa hii imeteuliwa kwa sababu ilikuwa na ufanisi duni katika kuwafikia watoto na huduma za mwezi wa afya na lishe kwa mujibu wa tafiti za kitaifa wa afya, yani kidemografia mwaka 2015. Kwa ndio sababu kusema mbona mimi hatupewi, sababu yake ni hii. Uhisani pia katika mikoa hiyo unalenga kuimarisha na kuboresha kiwango cha ufanisi, yani kuwafikia watoto wote kwa huduma zote, kwani maisha ya kila mtoto ni muhimu. Hivyo basi vifaa vinavyotolewa vitagawiwa kwa halmashauri zote za mikoa ambayo imetajwa. Mabibi na mabwana, mtakumbuka kwamba serikali imezindua utoaji wa chanjo ya UVIKO-19 awamu ya pili tarehe 22 Disemba, na uzinduzi huu ulifanyika kule Arusha katika jiji la Arusha. Hivyo basi kupitia hadhira hii na wanahabari mlioko hapa na wengine tulikuwa wote kule kwenye uzinduzi, naendelea kuhamasisha na kuwahimiza Watanzania wote kwa pamoja tuchanje ili kuchangia kutokomeza maambukizi ya janga hili nchini, lakini na dunia, vile vile kupunguza